Bad bitch, I call her Lisa. I love that shit to the morning, but then it's hasta la vista. I searched around for a girl like you, like Indiana Jones.
Hi guys, welcome back to our YouTube channel. Ours.
Yes, ours.
We're back again with another video. I asked you guys to ask me questions on IG so that you can ask us and get to know more about our friendship and whatever. And you guys asked me, and now I'm going to read the questions out loud. I had to take time to not get straight to the point.
Na hata hajani introduce. Hata kama nakwanga behind the scenes, mi nangoja the part where she introduces me.
Tunangoja, tunaenda straight to the point. Sasa nilikuwa na get to it.
Oh, okay.
So now I'll let her introduce herself. The homie, the A1, the best friend, the whatever. Introduce yourself.
Hi guys. How you? Like, msubscribe, mshare this video kwanza, this one. Na hizo na hiyo ingine yenye imepita.
This specific one.
Come on, msisleki.
Yeah, AJ. Yes.
Yes. And my name is joyelsie. Pleasure to meet you all. Nakwanga behind the scenes though. Hapo nyuma ya camera.
Kila saa.
That's me.
Kila saa. Anyway, we'll start with the first question. So I think I'm going to read the question out loud and then she'll answer, and then now I'll answer, and then now she can read the next question. Si ndio? Mi sijui.
Ati nita answer? And then ni answer.
Nitakuuliza, uanswer, then mi nitai answer. Kama utataka kujua the
Oh, okay. Mi nataka kujua zote.
Sawa, sawa.
So question goes both ways.
Aya, the most common question yenye, okay, some of you did not put it on their questionnaire, some of you mliandika kama DM. Watu wengi sana wanataka kujua, is joyelsie single? Is joyelsie single?
Well, guys, jitete, jitete, imagine. Uacha kuuliza watu wenye wako behind wasiku. Ni 2023.
Umesikia?
Wewe kuja ucheze game yako, wachana na stories za if I have a person.
Watu wengine, yes, jitete.
Jitete, jitete.
Yeah. Sasa next question.
Back to you, back to sender.
Am I single? Am I single?
Hata mimi nashangaa.
Do I look like I'm single? Do I look like I'm single? What single wanakaangaje? Anyway, vile joyelsie amesema ujitetee.
Kama
Hii maisha ni mambo na kujitetea. But I've not said I'm single, and I've not said that I'm not single. Nimesema tu jitetee.
True. Same.
Jitetee. Naweza kuwa na mtu na naweza kosa kukuwa na mtu. So, yeah. Haya, so hiyo next question. Guy. Oh my God.
Who's your favorite ex and why?
Guy. Unafikiria niko na favorite ex? Like sema tu yes or no. Hata siwezi sema why.
Okay. Siwezi sema ni ex. Oh, oops. Siwezi sema like ni ex. So kuna a favorite, but not the ex.
Oh, huyo. Sawa. Sawa, yeah, I have a favorite ex because that time when I met him,
Go on.
I was in a very different space. So when we interacted, it was very deep. It was not something light. He's just my favorite because it's a story I remember, not because, I don't know. He's not a full experience. I will not, you know yourself, you know I'm talking about you. You're not a full experience, but we had a good one. Hivyo tu.
Hey.
Very good one.
Well, next question.
Yeah. Wewe.
Next question.
Nataka kujua yako.
Next question.
Nataka kujua yako. Who is your favorite ex and why?
I've only had an experience with one person, so I don't have a favorite ex.
Yeah. Kwa hivyo huo previous wako sio favorite.
Hiyo ni by default. Ni kama single child akisema yeye ni favorite child, hakuna mtu akumcompare na yeye, so ni yeye tu.
Sawa. So ni yeye.
Like I've only had experience with one person, so I can say he's my favorite or not.
Sawa. Ako tu.
Ako.
Ni default tu. But then ukweli. Anyway, next question. What would you do if you had, huh? What would you do if you had serious diarrhea on your wedding day, alafu inakuhit during your vows? Serious diarrhea, guys. Serious.
Tuanze now. I don't believe in weddings.
For real?
Imagine.
Ama ni sahi?
Naonanga tu weddings ikiwa na pressure mingi, like too much pressure for no apparent reason.
The most inaweza happen labda ni yeah, get to know like household, like him coming to see my folks, me going to see his folks, hivyo tu.
But you don't see yourself as a married lady. Ama that's not something you envision for yourself?
I think it's not that I don't envision for myself. Kwangu hii wedding ya church naonanga ikiwa na pressure, unnecessary pressure. Nalisha watu hawatakuwa na mimi down the line. Nah. Hiyo nayo.
Aya. Valid, valid.
Ni
Lakini ndo nakuuliza first, ungefanya nini? Tuseme tuko kwa church. Uko na verbal diarrhea, si verbal diarrhea. Uko na diarrhea tu tuseme on your wedding day ukisema vows. Unadu?
Sinaenda choo.
Uko kwa vows like mko.
E, itabidi man. Hapo hakuna
Hakuna nini.
Hakuna otherwise.
Hata mi I feel ingekuwa the same. Ingekuwa tu like itabidi tu chill.
Mnajifanya hapo mmekuwa na ka moment mnafuatana huko nyuma.
Yeah, ka moment,
Get it?
I think I would tell her so that she can figure out a way to help me, and I feel like she would tell me so I can figure out a way to confuse the people.
In short, ni bambe wase hapo.
Commercial, Commercial break.
Exactly. This is next. What's the one thing you would change about yourself?
About myself. I feel like the one thing I'm trying to change right now is to be a person who's a forgiving person. A forgiving. Mimi ni very hard sana kusamehea mtu na kulet it completely go. Na I feel like nime experience someone mwenye ako
Oops, oops, I'm sorry.
Sawa, sawa, sawa.
Continue. Like,
Na feel nime experience someone mwenye ye ana forgive and forget. Like ana literally sahau. Mimi siwezi sahau. Ama at this point na try to get myself there to forgive you, to forget and to just continue with my life. When I see you somewhere, I'll just be like, ah, hivo. But sa mimi na feel like nimecarry so many chains of so many people wenye wamenikosea. Like nikiwaona hata siwezi taka stori zenu. Like nitasikia vibaya hata nikiwaona. Sometimes, see, not all of you, but you get me. Yeah.
Wanajijua.
Mnajijua.
See you. See you.
Ni wewe kwanza mwenye tulikuwa na wewe hivi karibuni.
See you. Hata waikusamehea. Personally, no.
Sitawahi by the way. Wewe, what's the one thing you change about yourself?
How I love. Naonanga kama I give too much.
Hapana, mi siwezi sema hivyo. Mi siwezi sema uko hivyo. Na feel kwanza hiyo ni your best attribute. Like when you're a lover. Ni vile tu sahii like imekupeleka downtown. Ni vile sahii imekupeleka downtown.
Personally, what I'd change about myself is how I love. I feel like people take my love for granted.
Okay. Valid.
It goes both ways. See, at in relationship, in friendships, in yeah, I think like I give it.
Hata friendships.
I give too much.
Lakini si mimi.
Uh-uh.
Usikia.
Uh-uh. Naonanga like I give too much. Yako ni valid. Yako ni a valid reason ya kulove too much. But I think I give too much. Na hiyo ndo tu naweza sema.
Sawa. But imagine mi sijui, mi naonanga kama hiyo ni your best attribute. Like una love. Imagine naonanga una give, una give, una give, so time yako ya kureceive itakuwa in abundance. I get. Yeah.
Tachoka kuniona nikilia.
Sitachoka. Aya. Are you religious or spiritual?
What's the difference? What's the difference?
Una stick, mi naona religious ni una stick kwa church. Alafu spiritual ni bado unaomba lakini si uko perfect.
I'm spiritual then.
Time niko spiritual. Time niko spiritual.
Are you confrontational?
Oh, most definitely. Mimi na kupashana na mi na feel like hata si feel ni kama ni confrontational, na feel like I always speak my mind and no one can take that like away from me. Na kwanga zile za like umenikosea hapo, ukinikosea, by the way, if you're my friend, if you have experienced it, all of you know, even if it's a good thing, if it's a bad thing, I always speak my mind. I always say hivi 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 hivi, si ndio?
True. Yeah, that's true. Personally, I'm not confrontational. Sadly.
Sadly.
That's sad.
Nitasema sadly.
Sadly. Mi nitakuacha. I'll let you be imagine. Like, we ishia tu na mavitu za like siwezi.
Saa ingine na feelingi naweza take your situations ni speak for you. Mi ni that friend wa kutext mwambie hivi.
Yeah.
Mimi.
Mimi naonanga tu, you know what, let bygones be bygones. Mi sina issue na hiyo.
Mi siwezi kuachia.
Yeah, easy.
Siwezi. When have you felt your biggest adrenaline rush?
Well, guys, let's take a moment for my skin kwanza. Next question.
Mm-mm. Lazima ujibu hiyo. Mi najua yangu. Hata wewe unajua yangu.
Tebu yangu unajua ni kwa venye tu can't put it out there.
Sawa. Me can. Let me tell you guys. The best adrenaline rush is receiving money in my account. Na wewe utasikia like pesa ni pesa.
Vizuri.
Pesa pekee ndio inaweza niamsha sahi. Wink. Na wewe?
Cha tu nipasi hiyo.
Sawa. Sawa, hata nimekubali, sawa.
Ah. What do you hope you grew out of?
I grow out of. We? Hiyo ni swali deep. I don't know. By the way, I don't know. I don't think I can identify it right now, but I feel like she would. Una feel kuna kitu na try to grow out of. Ukweli? Okay, si hiyo yenye nafikiria, but ingine.
Oh.
Ingine.
Ingine.
Eh.
Ah, ah. Hiyo ndio the major one.
Sawa.
You like
Hiyo hata siwezi waambia, but wish me well.
that's the major one. Na leo mkiomba muombe.
Wewe? Mniombee.
She's going through a lot of problems.
Walai. Na ni mimi ndo nimejiletea.
Na niye ndo alijiletea.
Na wewe? Is there something you're trying to grow out of?
Yes.
Oh, najua. Acha niseme tu, hatuwezi sema hiyo. Hatuwezi sema hiyo.
Yes.
Haya, acha to get a little spicy spicy. When and where did you go on your first date ever?
Well, guys.
Hata mimi nataka kujua.
Well,
Ehe.
man, that was when my first ever date.
Na wapi?
Hey! Najua ilikuwa na nani?
Si ni huyo mwenye anafikiria? Oh. Oh my God. He, utapita hizi maswali.
Mi hizi maswali si fair.
Sema wapi basi? Sema wapi?
Acha niseme.
Sema wapi?
Hizi maswali, they are not fair.
Sema wapi? Sema wapi?
My first ever date back in, ilikuwa when, 20
19. Si ni hizo enzi za
2019. Uh-uh. My first ever real date was, I think, you remember, like tulienda kukula. I can't remember the place venye inaitwa, but we went and ate. I was in form, I think, two.
Walai, unajua high school yangu yote sijawahi enda date.
For real?
Swear.
And then after that, tulienda Lebanon. If you remember where Lebanon is. Yeah, after the date, tukaenda with his friends out to Lebanon. Girl, I was living the life.
Wow. Hiyo ni such a good first date.
Hiyo ni my first date. Yeah, so he, that's, mind you, hii hata sijui kama we should count this as a relationship. So dating za high school.
Ni date.
Yes.
Sawa.
So we later went to Lebanon.
Wink. Mimi, me guy, my first ever date. Mi nitasema tu, it was definitely with a guy from Mombasa. It was definitely with a guy from Mombasa. Na ilikuwa after shule. We went to... Tulienda wapi? Ilikuwa tu Mombasa. That's all I'm saying. Na ilikuwa a good one. It was very nice. Not, definitely not a relationship. Na ilikuwa tu tulikuwa coast. Na kwa beach.
Do you lose your temper easily?
Oh my God, yes. Most definitely. Wewe?
Naweza sema hapana, ina depend we ni nani.
Okay, pia mimi hivo.
There are some people hata sina time ya kubother, na kuna wengine they can, wanaweza nitoa from 100 to zero like this. Yes.
Mi na feel tu, mi sijui. Mi ni That's all I'm saying.
Tempered. Very
But naweza jicontrol. Ni ile tu sitakangi mtu akistep on my line. Yeah.
Jokes. Hiyo ni joke. Hiyo ni joke. Uwezi. Like una reacting hivi.
Naweza.
Like basically me, I think about it first.
Mi siwezi fikiria.
Yeah, afikiriangi.
Kitu yoyote ninataka kufanya hiyo time nafanya.
Like hivyo mi nitafikiria about it and then nikuja nikwambie later.
Guy.
Yeye ana react with the moment.
Itaniwasha, itanikula.
The moment ana react. That's how she is.
Yeah. It's a good thing. Nimeona hapa swali lingine.
Uliza.
Niulize hiyo.
Eh.
When was the last time you really panicked? Mi najua ni siku gani.
Sunday.
Sunday.
Jana.
Jana. Oh, eh. Nilikuwa niseme saa tu yako.
Jana.
But ni Sunday.
Ah, ah, recent.
Oh, ilikuwa ishafika Sunday.
Hiyo ilikuwa ishafika Sunday, Sato Sunday, hiyo weekend nilikuwa nimepa.
Sawa. When was the last time I really panicked? We. Ni like last week on ilikuwa hata mimi on a, hapana. Ilikuwa on a Sunday pia. Sato Sunday.
Oh, Sato Sunday.
Ilikuwa hiyo ndo time tulijua. Hatuwezi waambia story but yeah. Yeah.
Acha nianze na chini. Were you nervous during your first kiss?
My first kiss. No. No. My first kiss was my 3-year relationship. Yeah, it was 3 years. You guys remember that guy mwenye niliruka fence? He was my first kiss.
Wow.
He was my neighbor. Ironic. He was my neighbor. And like ili feel too, ilikuwa freestyle by the way. I loved it. If I have a boyfriend just in case and he sees this, babe, I'm just joking.
I have.
I'm just joking. Wewe yako? Wow.
Sijui hiyo, sijui niseme nini. Na najua utawatch and I know you know yourself.
Atajua, anajua.
I don't think anajua.
Ajui.
But if you're bright enough, you know it's you. You. Sijui, siwezi sema sikuwa nimepanic. My God. Nilikuwa, siwezi sema nilikuwa nimepanic. Like, hata siwezi, sikumbuki the gist of it because it happened so quickly.
Ilikuwa easy.
And then people knew. Like watu wenye walikuwa hapo were my friends. Sini aliniacha kwa hiyo mtego. Like Sini left me there.
Sini.
And then ako like, si utamleta ukimalizana naye. Yes. Sini.
Wow. Acha nione. Sawa. What or who would you sacrifice your life for?
That's a hard question. Mnaweza toshea kwa hiyo butu watu wangapi?
Takuwa mimi, Kija.
Acha tuseme isipokuwa my folks.
Acha tuseme hivyo.
Isipokuwa my family. Would at this point wewe Sini.
Umesikia? Mimi na Sini. What and who would I sacrifice? Mi ninge
Na solid, like solid.
solid. Ukweli mi naweza pick wewe. Mko wengi. Acha ni account. Acha niseme. Wa kwanza most definitely wewe. Imagine we are neighbors, we are friends, like the closest of friends, best friends. Tunashindanga pamoja kila saa. So kila saa.
24/7.
So wewe, Wanja. Niko na kijana naweza sacrifice my life for? Sina.
Well,
Sina. Ni Wanja tu, naweza sema Wanja na maybe Casey. Only those three. Like three female friends. Si sema Elanja. Hiyo itakuwa uongo. Sorry, bro. Sorry, bro.
yeah.
Jiuliza next question.
Oh, man. Niangalie.
Yes.
What's your childhood confession?
We. Kuna hii time. I think hata ni almost similar na kenye AJ alisema. If you've not watched that video, go back, go watch it again and enjoy yourself, please.
And like the video.
AJ alisema akiwa mtoi alirusha simu ya mamake kwa mafuta ya taa.
Yeah.
Na hata mi nilifanya the same thing, imagine. Mamangu aliniwahi ingine ya kiu.
Love you, mom.
Childhood confession ni kitu yenye mamako ajui, babako ajui.
Uongo. Si confession ni ya makosa nimefanya?
Like mi naonanga ni kama kitu yenye hawajui.
Oh, ah, nishaifanya nini? Siwezi sema. Acha tuishe. Ndio nikiblow up siku moja msitumie hizi videos against me.
Don't have a childhood confession. Mi hujisema. Kama uko keen, I always mi hujiseti. Hata nikidanganya nitajiseti tu bado. Yeah, I can't.
Same.
I don't have a childhood confession. Hiyo sina.
What's your idea of a perfect date?
Hiyo swali inakwanga ngumu. There are different dates. Perfect date, I don't know. No, like perfect date.
Acha tusikie.
I don't know. Like hiyo ni swali so general. There are so many things one can do in their first date na ibambe.
Wewe. Yako the best.
Sijui kama niwezi sema you're talking of experience.
Sawa.
But I don't know, I love chilling. So most probably ni like unajua kama venye sahi I can come chill with you, tupike, like to hang around kwanza before like we start going out out.
Tukule.
But I'd really love to dress and go out, like kupelekwa place ya maana. But hii yangu inakujanga later in the relationship where like we just buy things, stay at home, watch movies, like tuna chill too in the house. Yeah.
But wewe una speak out of experience, like hiyo ndio your best ideal nini.
Huh?
So, sawa, sawa, valid.
Eh. That was mine.
Sawa, yangu, I feel like nime already experienced so many good dates. So a great one for me ni kama kuset the bar huko juu.
Si useme base kuset the bar, sema ni wapi hata kama ni experience.
Najua. So if you want to take me on an ideal date, I just have to be the main character. I have to be the main character.
Na huyu msee anatupima.
Ukweli. Lazima nikuwe main character, lazima nikuwe nimevaa vizuri.
Huyu msee anatupima.
Lakini imagine my best date ile inaweza rank number one, sikuwa hata nimedress up for shit. Nilikuwa na look really casual, na ilikuwa really light. Hata sitasema ni nini ama tulienda wapi. You know it's you. Babe, it's you.
Yeah, na pia drives.
Mi sina kai yake.
Unajua like hiyo drives, taking food drives, driving and then chilling at a spot to just talk and hang out together, get to know each other.
By the way, mi naweza sema ukweli.
Yako imenishika hivi kwa chokehold.
Mi naweza sema my best ideal date ni ku experience every single small thing that I love with one person. Like kudo everything with that one person. Tukuwe na our best moments together. So siwezi sema like ni kupelekwa wapi, kuflyiwa out of the country, itakuwa uongo. I have to be really here. But unajua date inaweza kuwa hata si na chali, inaweza kuwa na dem.
Invested.
But
Si basi every experience you've had with me is amazing.
naweza sema hivyo. But my best yetu ni ile siku tulienda Sarit. Sikuwa niende anywhere.
Oh.
Hata yeye pia hakuwa aende. Tulienda tukaenda KFC, tukaanza kukula kwa Uber. Imagine tunakula tukikata. Mam ni uongo. Sasa ni jokes. Just kidding. It was a joke.
Ilikuwa very fun. Yangu ilikuwa lini?
Yako, by the way, best yetu ni kwako.
Yangu I believe ile yenye nilikuwa nimehata for thank God kuna ingine hapo nilihata, Mungu aliniokoa tu. Hiyo time that weekend I was sick. That weekend I was sick. So Lisa went out without me. Hmm? Lakini najua nini mpango ya Mungu. Mungu ananga makosa. We ingego so hiyo ndio nina feel ni kama singetaka kuhata if kama night hainge end up venye ili end up, hiyo ni night yenye sikuwa nataka kuhata.
Hiyo ndio unaweza sema yenye umehata. Iko poa. Na get.
Huko tu mwisho wa night ndio tu niko like thank God I didn't come.
Na get.
Hivyo.
But hata sijui ingekuwaje. But mimi naweza sema yenye singetaka kuhata ni ile yenye ulienda town alafu ukapatana na pia yeye alishtuka kukuona. Sasa akakuwa like ananitafuta. Juu anajua niko home. Ningetaka tu kuona hiyo reaction.
Mi siko ready. Mi siko ready.
Uko ready?
I won't lie, I'm not ready.
Mi sidhani kuna mtu tunaweza patana na yeye anieke shackles anymore. Si, ukweli. Hiyo huwezi hata kataa.
Hata mimi.
Hakuna. Ah, uongo. That's a lie.
You know what?
Next question.
Haya. Have you ever cheated on someone?
We don't cheat. Black men don't cheat.
Yes.
Black women, I mean. Black women don't cheat. I've never cheated. Have you cheated? Mimi najua hujawahi.
Nah. Sijawahi.
Ngoja na talking stage. Mtu sio si kucheat.
Mjinga mimi hata talking stage nashindangwa.
Hata mimi, by the way. Even me.
Well, I need to up my game. Hii Kanairo inakuonyesha. Ukwa loyal.
Guy, unaoshwa hivi. Mosho mmoja.
Yeah.
What? What's the worst thing you could do to me? Mimi hata najua kenye unaweza nifanyia.
Sijui, hebu niambie.
I think the worst thing unaweza nifanyia ni kuget with anyone nimewahi kuwa na yeye.
Hiyo kitu ilikuwa kwa kichwa yangu. But see anyone. Nilikuwa na specific people in my mind, like this one, this one.
Specific, Hata mi kwanza huyo unajua ni njia gani na point huyo na hii ya hapa. Yeah, hizo mbili tu.
Hizo mbili najua.
Hao wengine. Lakini najua tu huwezi, ni ile fear mtu anakuanga nayo tu like na akifall in love na best friend wangu. Na wewe? What's the worst thing unafikiria naweza kufanyia? Ni hiyo tu?
Yangu ni sijui. What's the worst that unaweza nifanyia? Naona we have boundaries. So sioni like kama kuna like kuna boundaries, the unsaid boundaries that we usually have.
True. Inaweza happen. Hata mimi najua hiyo.
You unajua sitakuwa comfortable with this, sitakuwa comfortable with that.
Of course.
So sioni kama kuna anything the worst. But the worst thing unaweza nifanyia ni
Get with huyo msee.
si ku get with, hang out with, nothing, nothing, bruv.
Sawa. Siwezi. Umesikia? Mimi nawe sema boys, bruv.
Mi nakuanga mselfish. So nimekosana, tunakosana si wote na yeye.
Everyone is.
Sitaki.
Sawa. What has pissed me off lately? Kitu moja.
Hizi maswali ni deep, like majibu za hizi maswali ni deep.
What has pissed me off lately? Ulisema tu juju. Sawa. Valid.
That's the answer.
Bruv. Huyu msee will get on my nerves.
Relationship status again.
Mimi, babe, all of you my babes over there, if you see me, just jitume. Mi nitasema tu hivyo, jitume. But babe, kama una watch ni jokes, hata wewe unajua ni joke. You're the love of my life. Uko na nickname? Tuko na nicknames? Hatuna. Lakini si tunapeanga watu nicknames.
Well, kwanza jo ukikosea inakuwa mbaya.
Hivi. Pap, kama tu karibu niseme walai fuck.
Yes.
But yeah, tuko na nicknames. But we give others nicknames ama tunamuita bestie. Bestie wako.
Best friend yako.
What's your most traumatic experience? Hata hiyo, nimekuuliza maswali mbili.
See my grandma die with my own eyes. Like ushaiangalia mtu hewa ikitoka out of their body and you can't do anything about it.
Yeah.
Yeah. So I watched her like nikiwa tu hapo tu nilikuwa tu nimefreeze. Sikuwa najua nifanye nini. Kwa tu nimekaa. Hiyo ndo naweza sema ni the most traumatic thing I've ever experienced because I've never, mi unajua nasikianga story tu huyu alipass, huyu alipass.
Okay.
Having to see someone die in front of your eyes, like, and you can't do anything about it. Like unajaribu kumsaidia, you can't. So Pia inakuweka frustrations. So yeah, I think that's my most traumatic experience I can say.
Well, mi naweza sema my most traumatic experience ili happen in series. Last year, I met an agent of the devil, and if you're watching, I'm joking. I met the agent of the devil. And then shortly after, I lost my friend. My phone got stolen. Like, vitu zilikuwa zinanigonga pap, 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 pap. So all in one person. Imagine every single month kulikuwa na kitu tu inafanyika. Ilikuwa from August, September something happened. I don't, my dad, something happened to my dad, and it was really bad. And October, Kyle died. November, I think my visa ili decliniwa. December ndo nikaibiwa simu. Hizi zote zikafanyikia mtu mmoja. Hivi pa, pa. Ni kama Mungu tu alikuwa ananichapa mabare ya mtoto.
Lakini sahi?
Sahii naweza sema this year I've become more, hakuna kitu any, like major imefanyika yenye sija handle, like traumatic tu ni last year. Yeah. Okay, this year maybe tu Enoch kupass pekee.
Gani ingine?
Timisha. Hey, uliza.
Oh, hey, Morgan, last breakup.
Uliza. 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 Last breakup yangu. I'll be honest, it was not kai. Mi sijui kama naweza waambia. Na kama the love of my life ana watch na tuko pamoja.
Si ni breakup, si breakup, your last breakup.
Sawa.
You're not together anymore.
Sawa. We are not together anymore.
I don't know.
Sawa.
Unajua pia kuna kupeana break, kurudiana. Bado counts as a breakup.
Sawa. My last breakup was, hey, guy, hata sijui kama naweza washow, but I don't know, it was a bit recent. Yeah, that's all. Oh, same.
Well, hadi yangu.
Pia yako.
Yangu it's not recent.
Like, si recent hivyo, but acha tuseme zote basi ni za this year. Juu simaanishi last week kama last month ama whatever. Juzi juzi.
Juzi, by juzi juzi ni juzi juzi.
Ma huko, mwaka ikianza huko. Mwaka ikianza. Najua. Lakini sasa tutazita
Okay. Somewhere around. Si mwezi za kwanza na si hizi za mwisho, ni hapo tu.
hapo tu. Hata mimi hapo tu. But I met the love of my life. I'm so happy.
I'm happy for her too.
Yeah, baby, if you're watching this, I love you so much.
Nilikuwa ni through shida. Niseme mwene ile nitaonyesha hiyo TikTok, acha hata niangalie sahi.
Coconuts, the trunks and the leaves, the island gives us what we need.
Let me look for it.
Mi najua, lakini really bad.
That's right.
Natafuta hiyo TikTok.
I hope haitakuwa na copyright. Si, tuseme haina sound. But yeah, nili heartbreakiwa mpaka nikakosa kukula, imagine. Mimi na vile napenda kukula. But yeah. But mi siwezi sema hii ya juzi, hiyo heartbreak ya recent ndio ilikuwa very very bad. Naweza sema ile ya ule msee wa huko.
Ile.
Hiyo ndio ilikuwa mbaya. Huyo msee, wewe unajua kwenye tuna, unajua, I'm talking about you, my boy.
Sijui mbona inakataa kupata hiyo.
Hiyo TikTok ilikuwa about?
Ilikuwa about dem fulani hapo ana talk about kifikiria I'll pull up to your ndio. See. See it load. Oh my days.
Coconuts, the trunks and the leaves, the island gives us what we
Hebu ni you guys will see vizuri.
Utanitumia nitaiweka kwa screen.
Now, I almost became this mjinga.
Hebu nione.
Acha ianze.
If you ever block me or leave me, I'll show up to your house and I won't leave. That's right, we'll stay. Eh? Ilikuwa na insane. And when you look in the future, you see her. That's the TikTok. Wale ulikuwa umefika hapo, hiyo hata unge ni show.
Hapana. Hapana, sikuwa nimefika hapo.
Singekubali.
Like nimeongelea tu break up, like hiyo TikTok ikakuja kwa kichwa yangu.
Oh.
Nikasema nimekuwa crazy in love, but I've not done crazy things.
Unaweza sema like umefanya kitu ya crazy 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 crazy, ile ya kuchizi. Like ile unaona pia wewe umechizi ukifanya hivyo.
Yes.
Wale ulifanya?
Yeah. Hii hata ni embarrassing to say na anajua ni kwa venye hakumbuki.
Gani? Niambie.
Guy, aki. Ndamwekea ile emoji ya clown hapa.
Yeah.
Ah, mimi hata si hivi mbali. Ni hivi tu karibuni.
Yake, unasikia yake, yangu, it's not this year. Ama last year. I don't know. But I know it's not recent.
Anyway. Si hivi karibuni.
Si karibuni.
Mi yangu ilikuwa very recent. Have you ever done something you can't even recognize yourself?
Hata mi nilishtuka.
I couldn't.
And the thing is, let me tell you something. Akifanya hata hakuniambia juu alikuwa anajua tu mimi nitago off.
Yeah.
So aliniambia after ameifanya. Na tulikuwa naye hiyo siku akijua alikuwa na make plans.
Siku gani? Ngoja, unasema gani? Huh?
Pull up in a screw screw
Ngoja. Gani? Oh. Huh? Eh. Eh, ni hiyo. By the way, hata siku I didn't tell anyone, none of my friends, but I was with, nikisema hii story nitasema.
Alikuwa na mimi that day.
By the way, tulikuwa na wewe hiyo day.
Asubuhi ikifika, sijui venye asubuhi ilifika, nasikia story ya jana.
Mpaka anashtuka, anasema uongo.
Hadi nashtuka.
By the way, ingekuwa ati ya third party story anamwambia ati nimefanya hivyo, angesema can cheat, can lie, can go to hell.
Hiyo nayo ni hiyo nayo ningesema on my life Lisa haiwezi fanya hivyo.
Never. Anyway, I did it and I couldn't even recognize myself. Have you ever done something and you look at yourself and you're like, hey, bitch, yenyewe umechizi?
Yeah, mi nilisema hivyo na nikajiambia, nilisema this will either be the biggest heartbreak I'll experience ama hiyo time the biggest heartbreak I'll ever experience.
Hii yako. He, ukweli.
Hakuna otherwise, ni hivyo tu.
Nakupata. Well, what's the best thing about our friendship? Tukimalizia, this is the last question. And this is, yeah. Best thing about our friendship.
Everything. Showing up. Let me tell you. There's a time I was going through it. The it. Huh? Bedhe Mungu anakuona. Nakwambia Mungu atanirivenjia.
Kwanza ndapost hii part kwa story.
Mungu anakuona, Mungu ananirivenjia. God, my God does not sleep, let me tell you. Hey. Nilikuwa in the gutters. When I tell you I was in the gutters, kila mtu hadi huku. Mshaenda therapy? Mshaenda therapy juu ya mapenzi? Bruv.
What?
Going crazy. Unaona mtoto wetu anaachilia. Yeah.
But
If I talk to a person, yani Lisa ali pull up kwetu early in the AM.
kai yaki.
Sijui kama ni simu sikushika ama nini ndio ilifanya ukuje.
Zin, like vile ulikuwa unaongea hiyo day haikuwa kama wewe. Like, you know, with us tunaambiananga siku like vile ulifanya, pia yeye ananiambia siku like vile ulifanya. So hiyo day she wasn't like, alikuwa expressive but alikuwa anaji really fungia. Ulikuwa una hurt your time like sana. But hey, huo boys. Karibu hata nifanye ile finger.
Hey.
Lakini tunakutumia hii. Utapatana na Mungu wako huko juu. But hiyo time ulikuwa una really go through it, honestly. And I'm glad I was there. Hata mi my worst moments umekuwa there for me.
Yeah, nilitoka job, hata sikulala.
Showing up is a big part.
Guys, I didn't sleep. Toka job.
Oh, unasema yangu?
Hey, natoka job, nimetoka job mbio mbio.
She anaendanga job night shift, guys. So alitoka job kama amekuja kwetu. Like I was very, very, very mentally down. But she was there to pick me up. But naweza sema the best part about our friendship ni we have boundaries zenye nikimkosoa haezi act a certain type of way. Like haezi kuwa nasty about it. Haezi kuwa na nasty attitude. Like atakuwa like iza ama pole na hiyo story inaisha na hatutawahi speak of it again. I feel like friendship yetu ni kama ya boys somehow because tuna check each other, tuna respect each other, boundaries, anajua kitu inaweza ni bo, kitu inaweza ni bamba, pia mimi the same. Hata kama sometimes we overstep each other, we know how to check each other like this, you know, that's the best thing about our friendship.
Yeah.
Yeah.
Best, hiyo ni the best. And then to top it off, sisi ni neighbors, you get.
Imagine.
Kuna siku tushaikata wiki mzima.
Guy.
Wiki mzima, Monday to Monday.
Imagine. Yeah.
Thank God for this girl, yo.
Yeah. Mnitumie ka kitu hata. Mtu aniitishe number. Ukiona hiyo video, just ask me for my number and just be like, "Lisa, you're just a good person, a great person." But imagine, it's so ironic how the loves of my life, what are my neighbors? But I'm joking, we.
But nikuulize, nani ukiniona na ile kuta unaweza kasirika excess?
Kukasirika?
Eh.
Sidhani naweza kukasirikia. Naweza kucheck. Naweza try kuunderstand ulikuwa unafikiria nini at that time ukaamua kufanya hivyo. Okay, mi najua mi nafanya vitu za ujinga. Kwanza nimefanya vitu za ujinga mingi. Na kwanza unakasirikanga.
After mimi, trust me, kuna kitu aliniambia.
Sijui. Maybe karibu niseme jina.
Nilikasirika. Nilikasirika. Nilikuwa like, God.
Lakini najua ni hiyo safari huko, si ndio?
Yeah.
Oh, ah. Hiyo. Na nini?
Yangu si, yangu hakuna.
Mi naweza nikikuona na huu msee, naweza try kuunderstand like, alafu unajua wewe ndio umejitoa hapo. Sasa uki I don't know.
Oh.
But mi naweza sema hakuna kitu unaweza fanya at this point to yourself enye naweza kukasirikia ati ile sidai story zako.
Hapana, definitely hata mimi kuna time nilimwambia akifanya kitu nitamblock na nitaacha kumwongelesha.
Unajua hao wasee walikuwa wananiambia, hao wasee waliniambia watani block. Imagine. Yeye na kesi kwanza. Lakini imagine hata nikimchagua nichague the another love of my life na bado afanye, mtampenda na mtanipenda.
Yeah. So nilimwambia nitamblock.
Lakini we jokes.
Sikumblock.
Yeah, we're still here.
Huu ni ka crazy ex. Alikuja tu kwetu. Lakini ningekublock.
Hata Kisi aliniambia sasa yuko serious. Kwanza aliniambia ananibuyia Hennessy nikiget over hiyo story.
Mimi tutaenda vacation.
Sawa. Lakini si hakuna anything to get over. Like si ishaisha.
Yo, isha isha, true.
Sawa. But yeah, I am very open to know new people, not to date. But mi naweza sema mi siko interested in dating anyone. Mwenye mnani DM, tunaweza kuwa friends, we can hang out. Only if you know a friend of mine. But mi si hangingi out na a new, like a completely new person. Unaweza?
Completely new person.
Haujui mutuals wake, haunini.
Ah, zi.
Hata mi siwezi. Itakuwa really, really hard.
Sketchy, hata kujibamba.
Unless sasa ukuje at my convenience. Mi ndo na set location, mi ndo na set kwenye. Of course ndakupeleka place ka tao. Ndo ukitry kunishuru na pao. Tao.
Yeah.
Kai tumerecord for 45 minutes.
Long. Eh, au kuna two places tu uta ching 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 ching.
Hata na hata sijaeka intro, sijaeka outro. Anyway guys, this has been such a lovely video. Hata sikuwa nafikiria tuta shoot for this long. Nilikuwa nafikiria itakuwa maybe 10-15 minutes. Even though najua si ni soulmates.
Lakini unaweza toa the unnecessary.
Sawa, tatoa.
Hata kuna vitu mingi tunafaa kusema lakini hatuwezi, it's too short.
It's too short. But if you want to see her on the next video or any other type of video you want us to do together, by the way, tunaweza fanya Never Have I Ever next time. Hiyo kwanza tutaifanya ikuwe moto, sawa.
Na pombe.
Si tufanye, by the way, she's graduating, imagine.
I need alcohol.
I'm so proud.
Yes guys.
Yeah, graduate.
Yeah. Yeah.
If you fika to this part of the video, please go DM her and tell her congratulations, because this is a fucking queen.
Yes, sir.
Period.
Before tujue what to do next with life.
Yeah. Congratulate her. Mlike, msubscribe, mshare, comment, all of that.
Comment. Eh, na mseme mnataka kuona nini kwake.
Yeah.
You get.
Yeah, DM me. I'm so open.
But hata kama niko behind, jua I'm still behind.
I reply to all DMs.
So tell us what you guys want to see from her.
Me or even from us.
Yes.
Tell us. So subscribe, like, share, do all the thing, and yeah, go tell my crush I love him. Niko na crush?
Pana.
Bidhi sina.
Hata mi sina.
Hata sipendi mtu sahi bidhi.
Mi hata sitaki mtu. I'm good.
Wazi jo.
Yeah.
Turu.
Bye guys. See you on her next video.
Mwah.
Na tunapenda high fashion, high fashion, high fashion, high fashion.
Cheki, napiga drip, unaweza ita high fashion. Napenda mziki sana, nina high passion. Nina dreams bro, nita build mansion. Nakata keki na mabro, I fraction. Nikomboka kama shin, I function. Life yangu Johnny movie, nice action. Nacheza jo na machas price.